Na naona chenye wananchi wanataka, na tuko popular everywhere kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Hiyo inamaanisha kwamba hapa mbele hatuwezi lose hiyo popularity, hivyo lazima tuiweke, tuingie State House. Watu watasema, "Oh, usiseme plan zako mapema, utamalizwa." Ah, watu wakuja watumalize sahihi. Kwani hao hawezi isha? Si nyinyi ndio mnaweza maliza mtu? Kwa sababu nyinyi ndio mko na kadi, na hiyo kadi ndio inaamua. Si ni ukweli? Plan yetu tunasema ili hata shetani asikie aibu. Hatuwezi ficha, hata Biblia inasema ukiwasha taa yako unaweka chini ya kitanda. Sisi taa yetu tunaweka juu ya mlima, hata si juu ya kitanda. Si ni sawa sawa? Sisi tujipange. Hii nchi 2032, we unaona mtu yote pale bunge anaweza kutushinda? Pale kwa counties unaona mtu yote anaweza kutushinda? Si hakuna. Tujipange nyinyi venye mnaona mambo hivi. Pale State House mtakuwa mnakuja mnacheza, hata mtapanga kazi hapo sana. Sawa sawa. So nawashukuru bila kupoteza wakati, mnikubalie nianze hii kazi. Nimejua ni kazi ambayo si rahisi, lakini kwa sababu yani lazima sisi tuwe tu patient, lazima tuwafanyie kazi. Sawa sawa. Sitaongea sana mengi juu ya siasa. Nyinyi wenyewe mnaona kwenye runinga, redio mnasikiza, kwenye mtandao mnaona kuna mambo mengi sana ya kisiasa ambayo inaendelea saa hizi. Tunaingia political season. Kwa hii political season, wanasiasa wanakuja kwenyu, wanajiuza pia, na nyinyi ndio mnajua kuchagua viongozi. Ile right decision yenye mlimake kunichagua ndio inafanya bado narudi kwenyu hapa. Si hiyo mambo iko sawa? So kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaona hapo mbele venye tunajipanga. Mungu akikubali tupate governor, si ni sawa? Ikipatikana, si nyinyi wenyewe ndio mta benefit wa kwanza? Si charity begins at home? Si itakuwa ni sawa kabisa? Na tukienda huko, mimi mwenyewe siwezi wasahau kwa sababu hii ndio boma langu. Baba hakuwahi sahau Kibra, si hiyo ndio penye alianzia siasa? So hapa ndio nyumbani. Hapa kama development inakuja itawafikia. Mimi mwenyewe ni mchapakazi na siwezi give up on you. Just venye wewe mwenyewe you never gave up on me, sitawahi give up on you kama mtu wangu. Tunakubaliana kweli? Sio ni sawa? Tukishamalizana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tena 2032. Nilianza kuimba hii maneno ya presidency tukianza 2016 nikikampeni, mkatuchagua 2017. Saa hizi sasa imebaki miaka 6 pekee tuchukue rais. 2032 ni miaka ngapi kutoka leo? Si ni 6 years? In 6 years time, mama, baba, kijana, utakuja ukojoe State House. Tunaelewana vizuri? Ha? So tujipange tu. Tumetembea hii Kenya nzima. Tulitembea hii Kenya wakati wa BBI, nikatembea wakati wa presidential campaign, tena saa hizi natembea na Linda Mwananchi. Mimi mwenyewe naona niweka mjumbe wenyu, na kama mjumbe wenyu mimi ni servant wenyu, na nilisema ya kwamba ile kidogo yenye iko mimi nitaleta kwa ground ili watoto wetu wasome, na nitahakikisha nifanye hivyo mpaka hao watoto wetu pia wakuje wabadilishe maisha ya watoto wengine wenye watakuja after them. Sio ni sawa? Tulipeana hapa Soweto around 12,000 forms. 12,000 forms ilikuwa mingi sana. Soweto ndio ilikuwa the highest, na mlikuwa mmeona ile crowd yote. Pesa yenye iko haitoshi applicants wote kwa constituency nzima. Kwa hivyo chenye nilifanya, niliamua ya kwamba wengine wapate sahi, pesa ikitumwa in one month time, hata kama ni 2 months time, tena nitarudi hapa nipatie wale ambao hawatapata siku ya leo. Last time tulitumia hiyo njia na this time pia hivyo. Bora nisirudi hapa kupeana forms tena kama wale ambao hawakupata raundi hii on time bado hawajapata. So mniruhusu next time nirudi nimalizane na wale pia, sio itakuwa ni sawa? Manake watoto wetu wote ni sawa mbele ya Mungu. Mimi kama kiongozi siwezi bagua mtoto yeyote, na kama ulichaguliwa, nilikuwa nimekutumia message nikakwambia umefaulu, kujia cheki yako. Hiyo message mimi ndio nilituma hiyo message, na ilikuwa inakuambia kwamba ukujie cheki yako jana, ilikuwa nakwambia leo. Leo asubuhi nikakwambia kujia cheki yako sahihi.
Wangapi walipata hiyo message? Very good. Na tena kwa wale ambao hawakufaulu kupata this time, haimaanishi hautapata bursary check. Inamaanisha tu time yako kwa bahati mbaya, kwa sababu ya pesa ilikatika. Sasa pesa ikiletwa tena nitakupatia check. Lakini wewe pia kwa heshima nilikuwa nimekuambia kwa message ya kwamba haujafaulu kupata raundi hii, lakini naenda kukuorganizia check yako. So nitarudi hapa tena bado nikupatie check. Wangapi wanakubaliana na hiyo mambo? Now, wangapi niliwaambia hujafaulu kupata check? Naona yule mzee wetu ako very honest, kuna yule mama wetu pale, kuna wengine huku. Mimi nakuhakikishia, najua shida ambayo unayapitia. Najua raundi hii kuna wenye wamekaa hapa watapata leo, shule inafunguliwa, haujui mtoto ataendaje shule. Lakini mimi nakuhakikishia babangu, mamangu ambayo ako hapo na wengine wote, nitahakikisha niwaletee checks. Si hiyo itakuwa ni sawa? Na pia kuna wale wenye raundi hii nimewaambia umefaulu first round, lakini last time pia niliwatumia message nyingine ati hawajafaulu. Si wao wako? Wako. So nilikuwa nachagua hii kitu random. Naona yeye ako last time hakupata, alipata second round, lakini this time anapata first round. Sasa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mimi mwenyewe nitarudi hapa niwashughulikie. Hiyo tumeelewana vizuri? Kwa hivyo kama nilikuambia haujafaulu kupata check, hakuna haja ukae hapa the whole day, kwa sababu mimi niko hapa. Hakuna haja ukae hapa, inamaanisha check yako haiko hapa. So kwa bahati mzuri mimi naona tu usichukue time yako hapa, enda ufanye shughuli, hakuna haja ukae the whole day. Sio inaeleweka vizuri? Kwa heshima. Kwa wale ambao wamefaulu, ukishapata cheki yako, tafadhali uende shughuli, nibaki na wengine wachache niwamalizie, mimi nirudi bunge. Venye nimevaa hivi sijangi ground kama nimevaa suti, ni kwa sababu tuko na bunge jana, leo na kesho. Lakini nilisema wacha ni suspend hiyo bunge kidogo, nikuje nihudumie watu wangu, nikishamaliza ndio nirudi huko. Sio iko sawa? Juu nyinyi ndio mlinichagua na huduma ni kwenyu kwa kwanza. Hiyo ndio imefanya leo niwe kwa nimevaa suti hivi. Hata so hivi ndio nitaanza kazi. Hivi ndio nitaanza kazi. Kwa sababu kuna za university, nitaanza na universities, watoke waende, niingie high school. Kwa high school nitaenda alphabetical hata kwa university, kuanzia letter A mpaka Z. Jina la shule. Hii check iko na signature tatu. Ukiona ziko mbili, utaenda pale kwa tent usaidiwe. Tunaelewana vizuri? Ya pili, hii check ukirudisha shule, lazima uniletee ile risiti. Ukipeleka bank uniletee receipt constituency, basi za shule. Saa hizi venye tunaongea hapa Tasia, ukitoka hapa kwa bridge, hapa tu jirani, nimewajengea shule hapo Tasia Primary School inajengwa venye tunaongea. Hiyo ni kazi, sio kazi? Pale kwa GSU hapo Utawala, tena kuna another primary school pia inajengwa hapo. Hata ile Utawala Academy ni public, inakuanga ndani ya AP, lakini hata watoto wenye wako nje pia wanasoma pale nda. So pale kwa GSU ndio tulipata shamba, tukaamua tuijengee hapo kwa sababu mashamba zingine zilinyakuliwa na mambo ya koti ni mengi, ingetuwestia time. Si hiyo sasa deni inapungua sana. Kazi nice tumefanya jamani. Labda ukituchukia ni kwa sababu ya sura yetu tu, lakini mambo ya kazi hapo naye mgala muwe na haki yake sawa sawa. Natambua uwepo wa chairlady wetu ambaye ako hapa, Mama Beatrice, na kutambua sana mama yetu anatupatia wisdom. So nataka nianze hii kazi, nikikuita nikubalie. Niko na vijana wangu hapa ambao wamesimamia hii kazi, watakuwa wana facilitate venye hizi checks watu wanapata, na unakimbia hapa. But la muhimu sana, nikikuita nataka ukumbuke kuna mtu ambaye shule yake ni Z, atatoka hapa jioni ama late. Huyo wa shule yake ni yenye iko Z, itika.
Ili tusi waste more time tutoke hapa leo. Niweka mjumbe wenyu, na kama mjumbe wenyu mimi ni servant wenyu, na nilisema ya kwamba ile kidogo yenye iko mimi nitaleta kwa ground ili watoto wetu wasome, na nitahakikisha nifanye hivyo mpaka hao watoto wetu pia wakuje wabadilishe maisha ya watoto wengine wenye watakuja after them. Sio ni sawa? Tulipeana hapa Soweto around 12,000 forms. 12,000 forms ilikuwa mingi sana. Soweto ndio ilikuwa the highest, na mlikuwa mmeona ile crowd yote. Pesa yenye iko haitoshi applicants wote kwa constituency nzima. Kwa hivyo chenye nilifanya, niliamua ya kwamba wengine wapate sahi, pesa ikitumwa in 1 month time, hata kama ni 2 months time, tena nitarudi hapa nipatie wale ambao hawatapata siku ya leo. Last time tulitumia hiyo njia, na this time pia hivyo. Bora nisirudi hapa kupeana forms tena kama wale ambao hawakupata raundi hii on time bado hawajapata. So mniruhusu next time nirudi nimalizane na wale pia. Sio itakuwa ni sawa? Manake watoto wetu wote ni sawa mbele ya Mungu. Mimi kama kiongozi siwezi bagua mtoto yeyote. Na kama ulichaguliwa, nilikuwa nimekutumia message nikakwambia umefaulu kujia cheki yako. Hiyo message mimi ndio nilituma hiyo message, na ilikuwa inakuambia kwamba ukujie cheki yako jana, ilikuwa nakwambia leo. Leo asubuhi nikakwambia kujia cheki yako sahihi. Wangapi walipata hiyo message? Very good. Na tena kwa wale ambao hawakufaulu kupata this time, haimaanishi hautapata bursary check. Inamaanisha tu time yako kwa bahati mbaya, kwa sababu ya pesa ilikatika. Sasa pesa ikiletwa tena nitakupatia check. Lakini wewe pia kwa heshima nilikuwa nimekuambia kwa message ya kwamba haujafaulu kupata raundi hii, lakini naenda kukuorganizia check yako. So nitarudi hapa tena bado nikupatie check. Wangapi wanakubaliana na hiyo mambo? Now, wangapi niliwaambia hujafaulu kupata check? Naona yule mzee wetu ako very honest. Kuna yule mama wetu pale, kuna wengine huku. Mimi nakuhakikishia, najua shida ambayo unayapitia. Najua raundi hii kuna wenye wamekaa hapa watapata leo, shule inafunguliwa, haujui mtoto ataendaje shule. Lakini mimi nakuhakikishia babangu, mamangu ambayo ako hapo na wengine wote, nitahakikisha niwaletee checks. Si hiyo itakuwa ni sawa? Na pia kuna wale wenye round hii nimewaambia umefaulu first round, lakini last time pia niliwatumia message nyingine ati hawajafaulu. Si wao wako? Wako. So nilikuwa nachagua hii kitu random. Naona yeye ako last time hakupata, alipata second round, lakini this time anapata first round. Sasa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mimi mwenyewe nitarudi hapa niwashughulikie. Hiyo tumeelewana vizuri? Kwa hivyo kama nilikuambia haujafaulu kupata check, hakuna haja ukae hapa the whole day, kwa sababu mimi niko hapa. Hakuna haja ukae hapa, inamaanisha check yako haiko hapa. So kwa bahati mzuri mimi naona tu usichukue time yako hapa, enda ufanye shughuli, hakuna haja ukae the whole day. Sio inaeleweka vizuri? Kwa heshima. Kwa wale ambao wamefaulu, ukishapata cheki yako, tafadhali uende shughuli, nibaki na wengine wachache niwamalizie, mimi nirudi bunge. Venye nimevaa hivi sijangi ground kama nimevaa suti, ni kwa sababu tuko na bunge jana, leo na kesho. Lakini nilisema wacha ni suspend hiyo bunge kidogo, nikuje nihudumie watu wangu, nikishamaliza ndio nirudi huko. Sio iko sawa? Juu nyinyi ndio mlinichagua na huduma ni kwenyu kwa kwanza. Hiyo ndio imefanya leo niwe kwa nimevaa suti hivi. Hata